Ya muombaji anga lake lisikie sauti yake asubuhi, mchana.
Amen.
Kuna mtu mwenye unyenyekevu. Biblia inasema mtu mpole akiwa na maneno machache anamshinda adui, maana ana maneno machache.
Machache.
Ila mtu mwenye maneno mengi ni vita kwake havitaisha, kwa sababu kila wakati ni mchokozi.
Kweli.
Haleluya! Narudia, mtu mwenye maneno mengi hashindi vita, havuki vita, kwa sababu vita vikiisha, yeye ni mchokozi. Jana alimaliza kesi na huyu, kesho ana kesi nyingine. Kwa nini? Biblia inasema walio wangu wawe na maneno machache. Kwenye vita, mtu mwenye chokochoko, vita kwake haiwezi ikaisha, kwa sababu vikiisha hapa ameshatibua
vingine.
Halo, sio kama naongea na mtu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme mtu mwenye maneno mengi.
Mtu mwenye maneno mengi.
Ongea tena.
Mtu mwenye maneno mengi.
Twende moja. Atafananishwa na mchawi, mshiri
kina
mbaya. Atafananishwa na mtu ambaye usimshirikishe kitu cha aina
yoyote,
na hata kama kuna jambo zuri, kila mtu akimwona anamkwepa. Kwa nini? Habari hizi usikwambie watu, maanake mtu mbaya ni mtu anayepita chini kwa chini. Vita vinavyopita chini kwa chini haviishi leo wala kesho, kwa sababu ukiinuliwa kidogo, hao wanaopita chini kwa chini wanatengua, wanaharibu, wanapiga, wanang'oa, na huyo mtu anakuja kwako kila itwapo leo.
wala
Piga kelele, sema mwenye maneno mengi
Mwenye maneno mengi
hakanyagi. Kwa nashinda vita kwa sababu na wakataa wenye maneno Mengi.
mengi.
Acha waniite nina kiburi, lakini ndani ya hicho kiburi kinakulinda sana. Amen.
Amen.
Hebu jisifu. Pa, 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 pa. Nakataa, kila mtu aseme nakataa maneno mengi.
Nakataa maneno mengi.
Kataa kabisa.
Nakataa maneno mengi.
Mwenye chokochoko, mwenye sababu hata nasa.
Mwenye chokochoko, mwenye sababu Hata nasa. Jina la Yesu.
Mtau twendeni. Sema nakataa maneno mengi. Maanisha mwenye chokochoko, mwenye sababu hata nasa. Well, kwa nafuta vita kwa kuzuia mwenye sababu asipate sababu ya aina
yoyote.
Au nashinda vita. Ishu sio kukemea, au ishu sio kupiga mapepo, ishu sio kushambulia au kuleta watumishi wengi kwako. Ah, hiyo sio ishu. Ishu ninayemletea sababu ya ushindi hana pa kuweka ule ushindi, maana kifua chake chenyewe kinabeba vita na kila anayekutana
naye. Kweli.
Mwambie jirani yako, sio kila aliyekonda
Sio kila aliyekonda Hapewi chakula.
hapewi chakula. Sema wivu.
Wivu. Kweli.
Wivu ni nini?
Ni wivu.
Wivu. Nyosha mkono kwa juu namna hii, sema navaa spana.
Navaa spana.
Kiri kwa ujasiri.
Navaa spana.
Kila kilichokazwa
Kila kilichokazwa kitalegezwa.
kitalegezwa, Kila kilichozuiwa kitaachiliwa.
Kila kilichozuiwa Kitaachiliwa. Jina la Yesu.
Twende soma, unayesoma.
Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako.
Sema amina.
Wao wamekufa, hawataishi.
Kila mtu aseme anayeshindana na wewe yuko hai? Je, ukimtazama yuko hai? Kama hayuko hai, ana vitu vimekufa kwake, asikutishe kitu cha aina maana anaongea ili aonekane bado anasikika.
yoyote,
Kumbe alishakufa siku
nyingi.
Dharau, twende tuwadharau. Sema mbona alishakufa?
Mbona alishakufa?
Msemeshe,
Mbona alishakufa?
Amenitokea wapi?
Amenitokea wapi?
Vunja vita kwa kumuua katika ulimwengu wa kwamba hata akiongea amekwisha Sikiliza, hajazaliwa anayekupenda kuliko Yesu.
roho, kufa. Kabisa Baba, kweli.
Nasemaje? Hajazaliwa anayekupenda kuliko nani?
Yes.
Manake Yesu ndiye aliyetoa uhai pekee, ila huyu anayenifanya ananipenda hata nikilala njaa haniletei kijiko cha aina. Huyu anayehisi ya kwamba yeye kwangu kwenye maisha yangu ni sehemu ya maisha yangu, hata nikaibika hanitetei mahali paina. Yesu peke yake. Kwa nikimpata rafiki lazima nishinde vita kwa kuamini. Sina mtetezi zaidi ya Kristo, maana Kristo amekufa kwa ajili yangu, na kama amekufa kwa ajili yangu, ninajua anayenipiga vita, anayenishambulia amekwisha kufa, amekwisha kupotea, amekwisha kuyeyuka, amekwisha kukatika, kwa sababu yeye Kristo peke yake ndiye aliyetoa uhai, ndiye aliyetoa uhai, ndiye aliyetoa uhai, ndiye aliyetoa uhai. Hakuna rafiki, hakuna jirani, hakuna mpendwa, hakuna kanisa lolote ambalo linaweza kumfanyia maisha yake, kuyeyusha maisha yake, kuokoa maisha yake. Ninashinda vita kwa sababu yeye anayenishindia vita amekwisha kufa kwa ajili yangu, ameshakwisha kumaliza kwa ajili yangu, ameshanunua mapigo yangu. Oh, nakueleza hivi, nakueleza hivi, kwenye hivyo vita inuka mbele za maadui, kwenye hivyo vita tembea mbele za maadui, kwenye hivyo vita nyanyuka kishujaa, kwa sababu najua hivi vita anayekutetea, anayekushindia, anayekufa kwa ajili yangu. Hebu sema, anayekufa kwa ajili yangu
Anayekufa kwa ajili yangu ameshakufa.
ameshakufa, Amekwisha. Ni nani umenitokea wapi? Ni nani anaweza akachukua thamani ya yule aliyenifia, alafu akiona unapata rafiki,
Na kuua.
Akiona unapata faraja, hataki kuona mtu wa kukuinua hata siku Alafu anakuambia wewe ni rafiki, wewe ni mtu wa karibu, nakubeba hivi, nakubeba hivi.
moja. Kwa jina la Yesu.
Nenda uzikwe kabla mtoto wangu hajafa.
Na iwe.
Nenda uzikwe kabla ndugu zangu hawajafa.
Na iwe.
Nenda uzikwe kabla ya kazi yangu haijafa.
Na iwe.
Maana najua huwezi kuwa sehemu yangu ikiwa unazuia watendakazi wangu.
Kweli.
Mtu mmoja aseme vita vikatike.
Vita vikatike.
Anasema twende pale kwenye Petro kwanza tuone siri ya vita pale. Petro kwanza sura ya 5 8 9 anasema muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka. Niangalie, sema kwenye vita, sema tena kwa ujasiri, na mkataa anayezunguka zunguka.
Namkataa anayezunguka zunguka.
Hauruhusiwi kukutana na mtu anayefanya.
Anayezunguka zunguka.
Leo yuko kwa Mama Agustino, ametoka. Leo ni kwa Neema, ametoka. Kesho kwa Maesta, ametoka. Biblia inasema shetani anazunguka zunguka, na katika kuzunguka kwake ni anatafuta mashahidi watakaomlinda kile alicho nacho.
Zunguka. Nacho.
Ila na kutamkia katika jina la Yesu, muombaji haogopi kuzungukiwa. Uweze kupiga makofi, sio maana hiyo ki. Tena mwangalie jirani yako, mwambie hivi, amenionaje mpaka anikamate? Sema ewe shetani, Wangu hapana.
Ewe shetani. Wangu hapana.
Zuia simu, zuia mlango, zuia biashara. Yaani haja, unasikia Mama Medeus, hayuko anayeweza kukusaidia kuliko Yesu.
Kabisa baba, kweli.
Anatokea anayekusaidia kwa sababu anawinda. Mawindo yakiisha, anavologa wengine naona logwa vile
Vile kweli kabisa.
Ndio hivyo. Usiseme she, ndio hivyo alivyoua huku, kama hajapata faida na we ni kitoweo.
yoyote, Kweli.
Tumwangalie panya, tunaongea na paka. Nitazame paka mwenye malengo Hamli panya mjamzito. Paka mwenye hata mla panya, kwa sababu anatakiwa ajue bora panya wazaliwe wengi, sitawinda mbali, vitakuwa vinacheza maeneo ya nyumbani hapa. Basta. Yaani mtu mwenye malengo hata haribu mtendakazi, maana hiyo kazi itafanywa na mwingine, yeye atafanya. Ila kama hana malengo atawaza tu chakula cha leo, atawaza tu uji wa sasa hivi. Lakini mtu mwenye malengo anamwandaa mtu atakayesababisha malengo yatimie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nasema kwenye vita, adui apigani vita mahali ambapo hakuna mtu mwenye neema.
Kweli kabisa.
Mahali penye neema ndipo penye uharibifu mkubwa
sana.
Na vita vya kiroho haviishi kwa sababu unakesha na kuomba, bali anasema hivi, waraka wa Petro anasema muwe macho, sema hivyo, Kesheni, Maana adui yenu Ibilisi huzunguka kama simba.
Muwe macho. Kesheni.
Maana yake anayezunguka lazima uangalie sura yake imekaa namna gani. Tafsiri yake anasema anazunguka na ukali, anazunguka na maneno ya maumivu, anazunguka na majeraha. Anasema sura yake ni kama simba, na ukimwangalia kwenye ulimwengu wa roho ni kama vile amechafuka, anaumia. Ninasema akizunguka anabeba uharibifu, anabeba ubaya. Na kutamka katika jina la Yesu, kule ulikopigwa vita, kule ulikoshambuliwa, kule ulikoteswa, ni mwiko kuwa na sura mbaya.
Damu ya Yesu. Amina.
Naomba nisongee na mic. Niangalie vizuri. Sema Bwana nipe sura.
Bwana nipe sura.
Sitaonyesha.
Sitaonyesha.
Mariziki sema sitaonyesha kwamba napigwa. Usionyeshe sura. Apige, lakini akija asubuhi furahi. Mchana nacheka. Yaani sitazungumzia hasara ya aina.
Amina.
Nasikia fundi mitambo. Nasemaje? Mwiko kuonyesha na njaa. Hata kama amemwagia petroli shamba la ngano, bado Yusufu anasema nisogezeni kwenye hilo ghorofa.
Ndio.
Haijalishi wamepata njaa wa Misri, haijalishi wamepiga vita namna gani. Yaani hata kama kuna hasara unaokutana nayo, sitaonyesha nina hasara ya aina yoyote, kwa sababu anakuja ili niwe kama simba. Sasa sionyeshe hasira, sasa nilazimishe hasira, sionyeshe hasira, nionyeshe ugomvi, sionyeshe ugomvi, nifanye nilalamike, sitalalamika. Kwa nini? Najua hiyo sura unataka ionekane ili vita viongezeke. Sasa furahi tena, nasema siku zote furahini, na kila anayepita kwenye vita furaha inafuta, inaondoa maadui kuliko maneno yao. Nilikuwa na kisima pale mji, wanasema hichi kisima hautafanyia kazi, hichi kisima hautakaa hapa. Biblia inasema Isaka hakuumia. Isaka aliondoka saa ile ile akawaambia, sikiliza, ninaenda kisima cha pili ambacho kitu cha pili ni cha baba yangu tena, hichi mkikizuia naenda na cha tatu, hamtanitega, hamtaniotea, kwa sababu najua mnakifukia ili nikasirike, mnakizima ili nikasirike. Isaka anaenda kisima cha tatu, anakichimba, anasema hiki sio cha Ibrahim, hiki ni cha Isaka, kinaitwa Rehobothi. Maana yake Bwana amenipa nafasi, na kwenye hii nafasi hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mshirikina, hakuna mwenyeji atakayenizuia. Ninamwona Isaka anaanza kuuza maji, anaanza kuuza visima, anagawa maji upande wa pili, anapeleka na wengine, anapeleka na wengine. Nazuia vita kwa kuto kuwekewa nukta, sitawekewa kituo hapa anaponipigia vita, sitanyamaza, nitaonyesha ushindi kuliko jana, nitaonyesha ushindi kuliko juzi, nitaonyesha ushindi kuliko iliyopita. Ah, piga Yesu makofi na vigelegele, kwa sababu najua kwenye visima vya Isaka kuna watu